Naitwa Jacob Roman Emili, ni katibu kata wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Tabata. Nilipokuwa katika shughuli zangu za kichama nilishambuliwa na watu wa Chama cha Mapinduzi CCM na wamenikamata na kunijeruhi kiasi hiki. Baada ya hapo ya kujeruhiwa nilienda polisi kutoa taarifa. Polisi wakanipokea na kunipa PF3, nikaenda hospitali Tabata nikapatiwa matibabu, na baada ya hapo nimeambiwa polisi wataniita. Baada ya kutoa maelezo polisi wameniambia wataniita. Kwa hiyo ndicho nilichokutana nacho leo.
Ikakuwaje watu wa CCM wakakujeruhi bila sababu?
Sisi au mimi niseme sifahamu sababu ya msingi ya wao kunijeruhi, kwa sababu lilikuja kundi la watu wa kujiandikisha ambao kimsingi wale watu wanatakiwa waandikishwe na msimamizi wa uchaguzi, sio kuandikishwa na karani wa chama cha siasa. Sio kuandikishwa na karani wa chama cha siasa. Sasa mimi nilipohoji kwa nini mawakala wa vyama vya siasa ambao wako nje ya utaratibu wanawaandikisha, ndipo mizozo na kelele zilipoanza. Kwa hiyo wakati mimi najiandaa kutoka kwenda kwa mtendaji kwa ajili ya kuripoti hili tukio ili tulipatie ufumbuzi, nimetembea kama mita 50, nyuma yake ndio nikakimbizwa. Nilipokimbizwa nikakamatwa nyuma hivi. Nilipokamatwa nyuma ndio mmoja wapo katika wale watu wanne walionifuata akachukua wembe na kunichanja eneo hili hapa hivi. Kwa hiyo ndivyo tukio lilivyokuwa. Baada ya hapo wakatoweka. Lakini kati ya wale ambao tuliokuwa tukizozana nao mmoja ameshikiliwa na polisi. Kwa hiyo nadhani baada ya upelelezi polisi watatupa taarifa nini kinaendelea.
Unasema ni watu wa Chama cha Mapinduzi, maana yake ni shutuma za moja kwa moja kwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Una uhakika gani kuwa walikuwa ni watu wa Chama cha Mapinduzi?
Nina uhakika wale ni watu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu nawatambua kwa sura, na hiyo kazi walianza jana na walikuwa na ratibu. Kwa hiyo ninawafahamu kabisa hawa ni watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katika kituo hiki tunao vyama vya siasa, tuko vyama viwili tu katika kata ya Tabata ambao tuna mawakala. Kwa hiyo wale ni watu wa Chama cha Mapinduzi, sio watu wengine.
Unawathibitisha ni watu wa Chama cha Mapinduzi kwa muonekano, kwa mavazi, kwa majina au kwa namna gani? Kwa sababu nikisema huyu ni mwanaume maana yake kuna sababu unazoziona kwa nje kuwa ni mwanaume. Siwezi kusema tu ni mwanaume kwa sababu mtaa tunakaa wanaume na wanawake. Kuna vitu ambavyo vitafanya niweze kumuona kuwa ni mwanaume.
Kwanza nawafahamu kwa sura siku nyingi kwamba ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mara nyingi nawaona kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi, na hapa walikuwa wanafanya shughuli ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nawathibitisha moja kwa moja wale ni watu wa Chama cha Mapinduzi.
Kuna jambo lolote labda walikuuliza wakati hayo mambo yanatokea mpaka au labda mlikuwa mnazozana mpaka ikafikia hapo?
Waliniuliza kwanza kama nani, kwa nini unatufuatafuata, ngoja tukuonyeshe. Unatujua sisi nani? Kwa nini unatufuatafuata? Kwa hiyo ndivyo walivyonioje. Kwa hiyo ndio maana naamini moja kwa moja wale ni watu wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Shadi Abubakari, ni katibu wa jimbo la Segerea, na aliyejeruhiwa hapa leo hii ni katibu wa kata ya Tabata Koki Msingi. Mimi ni mwenyekiti wa makatibu wote jimbo zima la Segerea, na nilikuja hapa kwa ajili ya kusaidia katibu wangu amejeruhiwa.
Kama chama baada ya mtu wenu kujeruhiwa, mmechukua hatua gani za kiusalama kwa watu wenu wanapokwenda kukagua katika hayo maeneo, lakini pia kuhakikisha kwamba mnakuwa na taarifa za kujitosheleza wanapokwenda katika maeneo?
Okay, jambo la kwanza ni baada ya kupatiwa taarifa, kwa sababu mimi kama katibu kazi yangu ni kuratibu jimbo zima kwa mawakala wote. Kwa hiyo baada ya yeye mjeruhiwa kunipigia simu, mimi kama katibu nimepata tatizo, mimi moja kwa moja nikabidi nimpigie mwenyekiti wangu wa jimbo ambaye ndio mkuu wa ulinzi na usalama wa jimbo zima la Segerea. Na baada ya hapo nilifuata protocol zingine kwa ajili ya kumpigia katibu mkuu wa chama kwa ajili ya protocol zingine. Lakini Tukija kisheria, tumeripoti polisi na bahati nzuri alikuja mkuu wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Buguruni na hatua zilianza kuchukuliwa kuanzia ile asubuhi. Lakini mpaka sasa hivi jioni hii tumechukua muda mrefu sana, mapolisi walikuwa wakimhoji sana mtuhumiwa wetu na amebaki na simu yake, wakisema kwamba ndani ya simu ile kuna ushahidi, lakini hatujapata kusema ukweli mwanga wa haki kwa katibu wangu na namna gani alivyojeruhiwa, kwa sababu hatuelewi sasa kitu gani kinachofuata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tunaweza tupazie sauti huko kwa wasimamizi wengine, chama chetu pia, wadau, wanachama, wananchi, ili haki iweze kutendeka kwa katibu wetu.
Usumbufu mmekuwa mkiupata katika eneo moja tu hili au mmekuwa na taarifa za baadhi ya maeneo kuwa na changamoto hizo nyingine za kiuchaguzi?
Usumbufu kusema ukweli ni sehemu zote, hamna sehemu isiyokuwa na usumbufu. Kuanzia jana mawakala wetu walikuwa wanazuiwa kuingia vituoni, lakini tumepambana hivyo hivyo tumewaingiza. Lakini jambo lingine, changamoto unakuta ndani ya vituo watu wanaandikishwa, lakini nje ya vituo pia watu wa CCM wanaandikisha watu kinyume na sheria. Sasa si na ndio imeleta tatizo leo. Jana nilitoa taarifa kwa mtendaji wa kata, lakini hakulifanyia kazi. Madhara yake ndio hayo ya leo. Umemwona katibu wangu amejeruhiwa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ni nyingi sana tunazokutana nazo, lakini sisi kama chama tunajitahidi kupambana nazo na kutafuta solution.
Mnachukua hatua gani za kiusalama mnapokwenda katika maeneo mengine ili msiweze kudhurika tena?
Ndio maana tumeita vyombo vya habari cha kwanza kwa ajili ya kutoa tangazo hili, ili hata kuna watu wengine wenye nia ovu ya kuendelea kufanya haya mambo basi waache kuyafanya, kwa sababu tunaamini vyombo vya habari ni sehemu husika na sehemu ya usalama zaidi kwa ajili ya kupaza sauti na kutoa habari sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Edward Joseph Mfuru, ni katibu mwenezi wa jimbo la Segerea. Wakati nikiwa kwenye kutekeleza majukumu yangu kama katibu mwenezi, nilipokea simu ya katibu wangu wa kata ya Tabata akiwa amejeruhiwa na kikundi cha watu ambao wanasemekana ni makada wa Chama cha Mapinduzi wakiwa nje ya kituo cha uandikishaji, na kama unavyoona kile pale ndio kituo cha uandikishaji ambako mawakala walikuwa ndani, lakini nje ya hapo ya huo mti kulikuwa ndio kituo ambacho makada wa Chama cha Mapinduzi wamegeuza kituo pale. Kwa maana ya mtu akitoka ndani wao wana mrejista upya, yani wamejigeuza kuwa mawakala wapya tofauti na mawakala ambao walioapishwa na kuwa mawakala rasmi ambao wamekula kiapo kama maafisa wa usimamizi wa daftari la uandikishaji. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kulingana na changamoto hii ambayo imejitokeza, nilichukua hatua ya kuwasiliana na OCCID wa kituo cha Buguruni kwa kumpa taarifa ya haya ambayo yanayoendelea na kuja kuchukua hatua. Ninamshukuru OCCID wa Buguruni, aliamua kuja katika eneo hili la kituo hichi cha uandikishaji na kujionea hali ambayo imeenda kujitokeza. Lakini sambamba na hapo, kama mnavyomuona katibu wangu kwa namna ambavyo amejeruhiwa, majeraha yote ambayo yamesababishwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, ukweli niliwasiliana na OCD na nikamwelezea hali hii hatutaweza kuikubali na hatutaweza kuivumilia kama hali hii, naye ataivumilia hali hii. Kwa hiyo OCD alichukua hatua, na hatua ya kwanza tulimkamata mtuhumiwa mmoja ambaye kwa sasa mpaka sasa yuko ndani ya kituo kwa hatua nyingine za upelelezi ukiendelea. Lakini wakati tuko hapa kuna mtuhumiwa mwingine ambaye alikuwa kwenye eneo la tukio, bahati mbaya sana ameweza kutoroka, amekimbia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokeza kwenye jimbo letu la Segerea, lakini mimi kama katibu mwenezi wa jimbo la Segerea siko tayari kuvumilia haya yanaendelea kujitokeza. Lakini sanjari na hayo, nilienda kufanya kikao kidogo na mtendaji wa kata na nikamweleza mambo haya hatuyahitaji kuyaona yakitokea, na wala hatuko tayari kuona amani ya nchi hii inatoweka kama wao watakuwa ni sehemu ya kusababisha utoefu wa amani hii. Kwa hiyo Baada ya pale tulikubaliana na mtendaji wa kata kuwaondoa maajenti wote waliokuwa nje ya vituo ambao hawahusiki na zoezi la daftari la uandikishaji, tofauti na wale mawakala wa uandikishaji na wale mawakala ambao wametolewa na vyama vyao vya siasa. Kwa hiyo hayo tulikubaliana na mtendaji pia kwenye hatua hizi za awali na kwa hatua ya utekelezaji. Na mambo haya hayajajitokeza kata hii ya Tabata, yalitokeza kwenye kata nyingine. Ilitokeza kwenye kata ya Kimanga, nikamwalati mtendaji wa kata ya Kimanga, nikamwambia endapo utaiacha amani hii ikatoweka, hatutaweza kukuvumilia mtendaji kwa hali hiyo ambayo itaenda kutokea. Kwa hiyo mtendaji wa kata ya Kimanga naye aliweza kuchukua hatua na kuwaondoa mawakala hao wote ambao wako nje tofauti na mfumo rasmi wa daftari la uandikishaji. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru kwa jioni hii kwa kuja kutufikia juu ya tatizo hili ambalo limeweza kutufika, lakini tunaitaka serikali ichukue hatua madhubuti dhidi ya haya ambayo yanaendelea na watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Tunaipenda nchi yetu, tunaitamani nchi yetu iwe ni nchi ya amani, upendo na mshikamano, na hatutotamani kuona haya yanayoendelea yakaendelea kutokeza sehemu nyinginezo kama yanavyoendelea kutokea hapa kwetu Segerea.